Tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama limeelezwa kuwa ni changamoto kubwa katika jamii ya Daraja Bovu Uholanzi. Wakazi wa jamii hiyo wameiambia KTV kuwa huduma ya maji wanaipata katika visima ambavyo hawana uhakika wa usalama wa maji yake kutokana na kuchimbwa kando na mto unaotiririsha maji ambayo sio salama.
Tunapata tabu wanawake tena sana, maji hamna. Huko nyuma tulikuwa nao maji ya zawa, lakini naona mifereji yote sasa mabomba mikatika, hatupati. Tunatumia maji ya visima, vidimbwi. Tunayo cho kisima msikitini hapo, lakini ndo kama hivyo hakitutoshelezi. Visima vinatusaidia kwa kufulia, kwa kunywa hatunywi. Tunafulia, tukishikwa tunakogea hayo hayo, lakini kwa ukweli si vizuri, ila hayako salama. Tunatumia tu kwa sababu tuna shida ya maji wanawake majumbani. Tukae kwa pamoja, tulifuatilie hili swala na viongozi wetu watusaidie.
Kwa kweli kwa suala la maji kwetu sisi hapa ni tabu sana, na sisi wanawake ndio tunapata tabu. Maji tunayotumia tunatumia maji ya kisima, na haya maji ya kisima yanatokea kipindi yanakuwa machafu na yanawasha katika mwili. Tunataka kuteka maji tule hawai maji ya kunywa. Wakati mwingine matumbo ya kuharisha nako huku pia nayo chanzo pia kinasaidia, na kutizama watu wengi sana wanatoka huku ni matumbo ya kuharisha. Na wakati mwingine tunafua kisimani hapa, maji yanakuwa ni mengi, yanapanda mpaka ndani ya kisima, yanaingia ndani ya kisima. Kwa maana hata tutegemee maji ya kuoshea vyombo ama ya kuogea pia tunakuwa hatunayo. Tunakwenda zetu juu tunaenda kupanda kwenda kuteka maji.
Maji pia ni tabu sana kwa sababu tunapikia maji ya kisima. Kama tunataka maji lazima tuende huko juu kulikoanzia kwenye vianzilishi hivyo hivyo maji tuende tukaombe yatoke.
Naomba wabunge na wawakilishi waje watutafutie angalau kidogo ufumbuzi wa tatizo hili la maji na zawa kabisa, watusaidie kwa sababu hii mtihani ni matatizo sana haya maji haya machafu naona.
Kutokana na hilo, kuna umuhimu wa viongozi kufanya jitihada za huduma mbalimbali katika majimbo yao ili kuweza kuondosha changamoto zilizopo.